Hivyo, ikiwa Shetani alimjaribu Yesu, je, ufikiri kwamba atatujaribu ili tuhatarishe uhusiano wetu na Mungu?
Hii ndio kandarasi bora.
Kumwacha Yehova. Nikawa mraibu wa kushabikiwa. Kila kitu kinaonekana chenye kupendeza, lakini ukifanikiwa, yani ukifanikiwa kabisa katika ulimwengu wa Shetani, hakuna cha kupendeza hapo. Nilikuwa nikijifanya, na wakati kamera ziliwashwa, nilijifanya kuwa na furaha. Kwa hiyo, unahitaji kutafuta vikengeusha fikra vingine, na kwangu moja ya hizo ilikuwa ni kamari. Na katika kasino kuna zaidi ya kamari. Unakuta ukahaba na kile. Dhamiri yangu ingeniuliza, unafanya nini hapa? Nakumbuka nikiwa safarini kwenye gari langu la kifahari, Yehova alikuzoeza wewe ukifanya hilo, lakini ona kile unachofanya. Hilo lilisumbua dhamiri. Nilihitaji kufanya maamuzi. Lakini mwishowe nikasema, sijali watakachonipa, lazima nirudi kwa Yehova. Lazima nitimize nadhiri niliyotoa nilipokuwa kijana, nilipoweka maisha yangu wakfu kwake. Kwa hiyo nikasali kwa Yehova kwa bidii na kusema, Yehova, nahitaji kurudi kwako. Nahitaji kurudi kwenye mikono yako yenye upendo. Shetani ameniondoa kwako. Tafadhali nisiyofanya, na pia kwa kina ndugu na watu wote nilioumiza kwa matendo yangu. Tuzo zote nilizoshinda hazina maana yoyote kwangu. Lakini Yehova amenipa tuzo tofauti katika tengenezo lake, yani kuwasaidia wengine waweke maisha yao wakfu kwake. Hilo ni jambo ambalo huwezi kunyang'anywa na yeyote. Si lazima sote tujifunze kupitia njia ngumu utumishi wake. Nimepata furaha, si ya kujifanya. Yeyote anayenifahamu anaweza kuona hilo.